Karibu tena. Familia za wahanga wa mauaji ya Shakahola zimeendelea kuchukua miili ya wapendwa wao katika makafani ya Malindi kwa siku ya pili hii leo. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akisema kuwa serikali itazisaidia familia ambazo maiti za jamaa wao zilitambuliwa ili kuwasafirisha nyumbani kwa mazishi. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi, Waziri Kindiki amesema kando na gharama ya usafiri, ada ya makafani pia itasimamiwa na serikali. Aidha amesema serikali itanunua ekari 4,000 za ardhi ambapo mauaji ya Shakahola yalitokea na kuwapumzisha wale ambao hawajatambuliwa na familia. Eneo hilo pia litatengwa kuwa kumbukumbu ya mauaji ambayo yametajwa kuwa makubwa zaidi kuwahi kuripotiwa.
We've started releasing bodies. Four were released yesterday. Another will be picked today. About 2, 3 will be picked today. And there's a procedure. All those bodies who have been identified by their loved ones, either through DNA or physical identification or fingerprint identification, which are enough from where we sit, they will have their loved ones to bury and give them a send-off that is going to give them closure. We are very grateful to the county government of Kilifi, who have sacrificially supported our law enforcement agencies, the investigating team, and the prosecution team by preserving those bodies for more than a year now. We are very grateful to the governor of Kilifi County and the county government for going out of their way to contribute to this national matter, even if it's not even without, it's beyond their